Mgombea urais. Kwa ndugu yangu Lissu namhurumia, anaingia katika historia ya kwenda kukiua Chadema. Chadema kilichokuwa kinashiriki uchaguzi, Chadema ambacho kilikuwa kinapata wabunge, kinapata madiwani, kupitia ndugu yangu anaweka alama ya kwamba Chadema inaenda kufutika kuwa sio tena chama cha upinzani kikubwa hapa Tanzania. Mimi naamini atatafakari, asiingie katika rekodi mbaya. Ibara ya 4 ya katiba ya Chadema mimi nimesoma, wanasema lengo lao ni kushiriki chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ili washike dola. Hilo uongozi mpya hautaki, sio lengo lao. Sababu wanazozitoa hazina mashiko kabisa. Halafu lugha yenyewe, yaani wewe unakomandi, si bora useme bwana tushiriki uchaguzi, lakini baada ya uchaguzi tukae tufanye marekebisho. Wewe unasema ninao uwezo chama changu kuzuia uchaguzi. Wagombea wenyewe wa serikali za mitaa hamkusimamisha karibia nusu ya Tanzania. Una nguvu gani ya umma wewe? Tunawaambia CCM tumejipanga, kama nguvu ya umma sisi tunayo. Popote watakapoenda kudanganya, kupotosha, tutakuwa huko na tutatumia nguvu ya umma kuwakataa wapotoshaji katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu, tumpongeze Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kama nilivyosema, tukajiandikishe, uchaguzi upo. Hao wengine wanaandaa tu, yaani kama mtu kuota tu. Yaani unaota uko Ulaya, baadaye uko kumbe Mvomero tu, tena kijijini kabisa Kidudwe. Wewe unafikiri uko Ulaya, ndoto zikiisha. Kwa na yeye hapa anaota kwamba tunaenda kule mbele, kuna watu wengi watazuia uchaguzi. Ndugu yangu, amka, hizo ni ndoto, uchaguzi uko pale pale. Sasa jambo la pili, baada ya kujiandikisha, chama chetu Umoja na Mshikamano ni silaha muhimu sana tunapoelekea katika uchaguzi mkuu. Makundi ndani ya chama hajawahi kukiacha chama chetu salama. Majaribu hayo mnayo mwaka huu. Kura za maoni za Chama cha Mapinduzi. Tuhakikishe tunapoelekea katika kura za maoni, kabla, wakati na baada, CCM iendelee kuwa imara. Safari hii kura za maoni tumefanya mabadiliko. Kura za maoni tumefanya mabadiliko makubwa mawili. La kwanza, tumeboresha na kuongeza idadi ya wapiga kura. Shabaha mbili. Moja, kuongeza wigo na demokrasia Wa watu.